Wakulima wa Murue huko Embu ulioitishwa ili kutatua mizozo ya usimamizi ulimalizika ghafla baada ya mirengo miwili kuzozana. Tazama.
Jeremiah Tumo, kuna OCPD, CEO Daima.
Madhumuni ya mkutano wa wakulima wa kahawa ulioitishwa katika viwanja vya jumuiya hiyo na afisi ya kamishna wa vyama vya ushirika ilikuwa kukusanya maoni ya wakulima kuhusu namna ya kutatua migogoro hiyo kwa amani ili kunusuru jamii hiyo kubwa kutokana na kuporomoka.
Mkutano huu hatutakubali iharibiwe. Kenya tumepiga hatua kubwa sana. Tumepiga hatua kubwa sana kiasi kwamba tukiwa na conflict, conflict inasuluhishwa kwa meza, watu wanaongea, si ati uende ukunywe pombe pale ukuje kufuruga mkutano.
Wakati ulipofika kwa wakulima kutoa maoni yao, makundi yanayopigana yaliyopigia kelele wasemaji hao na kumlazimisha kamishna msaidizi wa vyama vya ushirika Samuel Kiptoo kusitisha mkutano huo bila azimio lolote lililotolewa. Jamii imekuwa ikikabiliwa na masuala makali ya usimamizi huku kukiwa na utata wa shilingi milioni 66 za mikopo zilizohifadhiwa na uongozi zikiwa katikati ya migogoro hiyo, huku sehemu ya wakulima wakidai hawakuidhinishwa wala kujua jinsi fedha hizo zilivyotumika. Ukaguzi wa ghafla wa vitabu uliofanywa na afisi ya ukuzaji wa vyama vya ushirika uliibua visa vya ufujaji wa fedha kwa upande wa timu ya usimamizi na kumfanya waziri wa kilimo Peter Munya kuagiza uchunguzi ufanywe mara moja kuhusu shughuli za jamii wiki 2 zilizopita. Hata hivyo, kundi moja la wakulima waliopinga hatua hiyo wiki jana lilielekea katika mahakama kuu ya Embu kuzuia uchunguzi, ambapo ombi lao likubaliwa kwa siku 45 kusubiri kusikilizwa na kuamuliwa kwa kesi hiyo.
Muliandika barua kwa minister mukasema hapa kuna shida. Ni vile wewe mgonjwa unaweza toka kwako nyumbani uende kwa daktari umwambie wewe ni mgonjwa.